Wapenzi watazamaji, karibuni katika kipindi cha YU_WAPI. Naitwa Anamalia. Kipindi hiki cha YU_WAPI kinawaletea taarifa za watu waliopotea, ambapo ndugu za waliopotea wanafika hapa ITV na kutoa maelezo ya ndugu zao waliopotea baada ya kutoa taarifa katika kituo cha polisi na kupatiwa RB. Kipindi hiki ni bure, hakuna malipo yoyote yanayotozwa ndugu au jamaa ya aliyepotea anapoleta taarifa za jamaa zao kwa ajili ya kutangazwa. Miongoni mwa taarifa ambazo ndugu au jamaa anayekuja kutoa maelezo anapaswa kuwa nazo ni pamoja na jina kamili la aliyepotea, kapotelea wapi, lini, umri wake, sababu za kupotea kama zipo, na namna uvaji wakati anapotea.
Naitwa Rukia Saidi kutoka Kawe. Nimepotelewa na mwanangu Saidi Twaibu, ana umri miaka 14. Kapotea mwezi wa 9 tarehe 27. Atakayemuona yoyote naomba atoe taarifa kituo cha polisi kilicho karibu naye au kwa namba za simu 0719 971325. Yeyote atakayemuona naomba atoe taarifa kwa kituo cha polisi kilicho karibu naye. Asante.
Mimi Silaji Marian Okungu, naishi Manzese Mafichoni. Nimepotelewa na mke wangu anaitwa Amina Ismaili, ana umri miaka 27, ana matatizo ya afya ya akili. Kapotea Mnazi Mmoja akiwa njiani kwenda kutibiwa tarehe 1 mwezi wa 10 2020. Kwa atakayemuona apige namba zifuatavyo au atoe taarifa kituo cha polisi cha karibu.
Mimi Michael Elias Ngoa natokea Sombetini Banda Mbili ya Arusha. Nimepotelewa na mtoto aitwaye Godfrey Michael Elias Ngoa mwenye umri wa miaka 14. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha katika shule ya sekondari Longido. Naomba kwa yote atakayemuona aripoti kituo cha polisi kilicho karibu na yeye au kwa simu namba 0755838683.
Kwa jina naitwa Bruno Alois Mwambimbi, naishi Kilwa Masoko. Nimepotelewa na mtoto wangu aitwaye Uswege Bruno Mwambimbi mwenye miaka 30. Kupotea kwake tumeanza kugundua tarehe 8 mwezi wa 9 wa 2020 baada ya kutoonekana nyumbani, alikuwa anaishi Mbeya, na kutoonekana kwenye mtandao ya simu tukiongea. Kwa yeyote atakayepata taarifa yake, naomba apige simu namba 0784 18 94 00 au atoe taarifa kwenye kituo cha polisi kilicho karibu naye.
Kupitia kipindi hiki cha YU_WAPI, wapo wanaofanikiwa kuwapata ndugu zao na kuja kutoa shukrani zao hapa ITV.
Mimi naitwa Amina Mlisho Mpindogani, mkazi wa Sekondari Kingugi. Tulipotelewa na mama yetu Tatu Asmani Mbondela mwenye umri wa miaka 75. Tumebahatika, alipotea tarehe 20 mwezi wa 9 2020 na tumebahatika kumpata tarehe 4 mwezi wa 10 2020 maeneo ya Mkuranga. Tunaishukuru ITV pamoja na uongozi wote wa ITV kwa kutusaidia kumtafuta mama yetu.